H Baba kwa mara ya kwanza mwana HAS_BILLION amefunguka kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo upande wa pili wanamchukia. Amefunguka pia kwa kuandika ujumbe mrefu ambao huo ujumbe wote ulikuwa ni kuelezea ni kwa namna gani ambavyo upande wa pili wanamchukia kwenye maisha yao. H Baba ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, naomba nikusomee mwanzo hadi mwisho ili uweze kusikia kile ambacho H Baba alikuwa amekiandika. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ameanza kwa kuandika maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo. Harmonize anawaumiza nini upande wa pili? Kuwalipa kawalipa, lakini bado tu anawadai milioni 11. Hamjamlipa na mmemkomalia tu vitu vyake mnavyo mpaka leo hii. Mtoto wa watu kakaa kimya, bado mnaye tu, ila nahisi kuna siri nzito nataka niijue. Nitakaa kikao na dogo Harmonize aniambie alikuwa anafanya nini mpaka amtaki kumsahau. Sio yeye tu ndiyo aliyetoka hapo, ila hamlali kisa Harmonize. Waganga mshawamaliza, mnasahau Mungu pekee ndiyo muweza. Mna roho mbaya, watu hawajawajua tu. Kukicha Harmonize mnamshambulia tu, amtaki awe na mahusiano yeyote yale. Akiwa na mtu mtatuma watu wee. Kukicha simu, mna shida gani nyie? Au una pepo ambaye anaendelea? E bwana watu wee, kila kukicha mnashindana naye. Upepo uendelee, mmemiss kupulizwa eh? Ama upepo sijui ni upepo wa kikundi gani? Ese, mnapambana watu wote na mtu mmoja tu, alafu mkizidiwa mnakimbilia mahakamani. Rudisheni vitu vyake na pesa yake vile vile. Rudisheni vitu ambavyo anawadai. Watu zaidi ya 100 mnapambana na mtu mmoja, wakati Tanzania ingetakiwa ifikirieni hili jambo la kunani katikati, wanataka nini? Uliyemsaidia, uliyemuomba kulipe kakulipa, lakini bado unatuma watu ama wafanyakazi wako, wasanii wenzio wamshambulie. Ukiwa na msanii yupo karibu na Harmonize, basi utakomawe chini juu, awe upande wako. Hivi kwa nini unahangaika na maskini aliyekulipa milioni 50? Umuache, fanya mambo yako, usitumetume watu wamtukane na washauri. Ebu fanyeni yenu, kwani dogo nahitaji mumuacheni na ya kwake. Kinachomweka hapo alipo dogo ni nidhamu tu. Then akasema at Harmonize, akamtagi na akasema piga kazi, chezea makonde wewe, kawanyaosha na mnazidi kukondeana kisa konde. Mimi ni shabiki namba 1 wa Harmonize. Bwana ujumbe mzito sana ameweza kuandika H Baba, lakini pia ni ujumbe ambao maandishi yake sasa nanifanya nikosee kosee karibia kila nikiusoma, na nimejaribu pia kuangalia kile ambacho amekiandika hapa. Kwa kiasi kikubwa kinaashiria kwamba H Baba amechukizwa na kile ambacho kinaendelea, lakini ambacho nakiona hapa ni kama vile H Baba anamtuhumu Diamond Platnumz ya kwamba kila inapoitwa leo, kila siku endayo kwa Mwenyezi Mungu, amekuwa akituma vijana ili wazidi kumsema vibaya Harmonize. Na H Baba kuna sema ambayo ameandika zaidi akasema kwamba anatuma wafanyakazi, lakini pia anatuma mpaka wasanii wenzie. Labda nikusomee tu hicho kipande pia mwana HAS_BILLION uweze kusikiliza kile ambacho ameweza kukiandika. Ameandika hivi: mnapambana na mtu mmoja wa Tanzania, lifikirieni hili jambo, kuna nini katikati? Wanataka, nadhani alikuwa anamaanisha kuna nini katikati, wanataka nini? Yaani uliyemsaidia, ulimuomba akulipe, kakulipa, lakini bado unatuma watu ama wafanyakazi wako, wasanii wenzio wamshambulie. Ukiona msanii yuko karibu na Harmonize, utakomaa juu chini awe upande wako. Hivi kwa nini unahangaika na maskini aliyekulipa milioni 60? Umwache na ufanye mambo yako, usitumetume watu wamtukane na washauri. Hebu fanyeni yenu, kwani dogo mwacheni na ya kwake. Kinachomweka hapo alipo dogo ni nidhamu tu.
Harmonize kapiga kazi, chezea wewe. Makonde kawanyoosha, mnazidi kukondeana kisa konde. Mimi ni shabiki namba moja wa Harmonize. Bwana, ni ujumbe ambao ameweza kuandika, nadhani pia umeweza kusikia. Moja kati ya message kubwa sana ambayo imeweza kuandikwa kwenye akaunti ya HBABA, na akawa pia ameweka picha ambayo inamuonesha Harmonize, inamuonesha pia KAJALA, inaonesha namna ambavyo maisha yalikuwa yanaenjoyiwa kipindi cha nyuma by the way. Lakini pia ni sehemu ya kiashiria kwamba haya mahusiano ni sehemu ya mahusiano ambayo kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji namba moja kabisa wana uwezo wa kusimama na kuyazungumzia kwenye hali ya ukubwa zaidi. Moja kwa moja mimi naweza nikasema bwana HAS_BILLION ni moja kati ya message ambazo leo zimenifikia ni huu ujumbe ambao HBABA ameweza kuandika. Niliusoma kwenye makosa mengi, at least kidogo nimeweza kuupitia zaidi ya mara moja. Naomba nikusomee tena huu ujumbe halafu utaniambia kwa njia ya comment kwa upande wako Bilioni, umeona nini, umejifunza nini na unasema pia kitu gani? HBABA aliandika hivi, kwanza alimtagi Harmonize na then akasema anawaumiza nini Harmonize upande wa pili? Kama ni kuwalipa kawalipa, lakini bado tu anawadai mpaka milioni 11 ambazo bado hamjamlipa na mmekomalia vitu vyake ambavyo mnavyo mpaka leo hii. Mtoto wa watu kakaa kimya na bado nyie mnaye tu, ila ninahisi kuna siri nzito nataka nijue, na nitakaa kikao na dogo Harmonize aniambie alikuwa anafanya nini mpaka hamtaki kumsahau, kwani sio yeye tu ndiye aliyetoka hapo, ila hamlali kisa Harmonize. Waganga mshawamaliza na mnasahau Mungu pekee ndiye muweza. Mna roho mbaya, watu hawawajui tu. Yaani kukicha Harmonize mnamshambulia tu, amtaki awe na mahusiano yeyote yale. Akiwa na mtu mtamtuma we kukicha, simu simu we kukicha. Mna shida gani? Au upepo uendelee mmemisi kupulizwa upepo usioeleweka? Sielewi, kundi zima mnapambana na mtu mmoja tu, halafu mkizidiwa mnakimbilia mahakamani. Rudisheni vitu vyenu na pesa yake anayowadai watu zaidi ya 100, mnapambana na mtu mmoja. Watanzania, lifikirieni hili jamani, hili jambo inabidi mlifikirie. Kuna nini? Ehe, akawa ameulizwa swali, kuna nini katikati na wanataka nini? Ulimsaidia uliyemomba akulipe kakulipa, lakini bado unatuma watu au wafanyakazi wako wasanii wenzie wamshambulie. Ukiona msanii yuko karibu na yeye, yani karibu na Harmonize, unajikuta tu unapambana kuhakikisha kwamba Harmonize anakuwa nje na uwepo wake. Lakini pia nimesoma hapa, anasema unahangaika na maskini aliyekulipa M600. Naomba mumuache, usitumie tume watu wamtukane, na washauri ebu fanyeni yenu, kwani dogo mwacheni na ya kwake. Kinachomuweka hapo alipo dogo ni nidhamu tu. Harmonize, piga kazi, chezea makonde wewe, kawanyoosha, mnazidi kukondeana kisa konde. Mimi ni shabiki namba moja wa Harmonize. Ujumbe mzito ambao HBABA ameuandika na of course ameusoma kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Kazi yangu ilikuwa ni kusoma kwa ajili yako, na ameweka picha ya KAJALA pamoja na picha ya Harmonize, na tunatambua kwamba KAJALA na Harmonize wameingia kwenye mitafaruk, na hiki ni sehemu mojawapo ya kiashiria kwamba huenda mambo hayako sawa. HBABA ameandika wa ujumbe mwana HAS_BILLION. Niambia kwa upande wako wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho yeye ameweza kukiandika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.